Kwa tamaduni za Kiafrika mara nyingi unakuta sio kawaida kwa mtoto kuombwa msamaha na mzazi, yani mzazi kama mama kumwambia mtoto wake samahani endapo anapokuwa anahisi labda akamkosea. Hiyo imekuwa sio mara nyingi sana, sio kitu cha mazoea kwa tamaduni za Afrika. Sasa hii lakini imekuwa tofauti kidogo kwa mzazi ambaye ni Kajala Masanja kumwomba msamaha mtoto wake Paula. Na hii ni inapatikana kwenye kipindi chao cha Behind the Grammy ambacho kinapatikana kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku kupitia Zamaradi TV ambayo inapatikana kwenye channel namba 413 kwenye kingamuzi cha Azam. Sasa humu ndani bana, Paula ameomba msamaha na mama yake Kajala. Kipindi hiki kimezinduliwa tu siku ya jana. Paula na Kajala ambao wao ndio watakuwa wahusika wakuu wanaopatikana kwenye kipindi hicho. Kuna sini ambayo inamuonyesha Kajala akimuomba mwanae msamaha kutokana na yale ambayo yametokea. Huenda yakawa ni mambo ambayo mtoto alikozika nayo, lakini kama mzazi ameamua kumuomba msamaha binti yake. Tunafahamu kuna mambo mengi yameendelea sana mtandaoni na mengine ambayo yalikuwa yakimhusu mama mtu ambaye ni Kajala na amekuwa akihusishwa kwenye mambo ya mahusiano ya kimapenzi, yani ile kutoka na Harmonize, mara Harmonize kumuonesha sehemu ya utupu wake Paula na vitu vingine vingi, mara Paula kutoka na Rayvanny, lakini pia Kajala ambaye ni mama yake kuhusika kumtoa huku kumpeleka huku na vitu vya namna hiyo. Sasa Kajala ameposti sehemu ya kipande ambacho kitaonekana kupitia Zamaradi TV na kuandika caption kubwa ya kumuomba msamaha mtoto wake akisema, I'm sorry Paula, nakiri nimekukosea kama mama yako, nimepata amani sana baada ya kuliweka hili wazi. Wengi wananihukumu lakini hakuna mtu anayejua nyuma ya pazia juu ya maisha yangu. Kwa mnao ni hukumu endeleeni, lakini kiatu changu ni changu tu, nikikupa hakitakutosha. Haijalishi mtalipokeaje, lakini kwangu inanipa amani kutoa lililoko moyoni. Nimepitia mengi na hii ni robo tu ya mengi ambayo nimeamua kuyaweka wazi ili wengine wajifunze. Kupitia niliyoyapitia yaliyopo na yanayoendelea kwenye maisha yangu, kwa mara nyingine naomba radhi wazi kwa mtoto wangu Paula. Nakiri nilikukosea na kupenda Paula. Endelea kufuatilia Behind the Grammy kila Jumatano saa 3 kamili usiku na marudio Alhamisi saa 8 mchana kupitia Zamaradi TV channel namba 413 Azam. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Kajala. Sasa nataka utazame hii video fupi tu ikimuonesha Kajala akimgongea mtoto wake, akimpelekea chakula mtoto ambaye alikuwa amelala kitandani, na akimuomba msamaha kutokana na yale ambayo wameyapitia.
Paula, niingie. Nimekuletea chakula.
Bwana umeniwekea figo kidogo, wali mwingi.
Figo kidogo.
Zinahesabika hizo nne.
Juisi umejaziwa.
Nini?
Open up, I want to talk to you.
Kuhusu nini?
First of all, I want to say sorry.
Sorry ya nini?
Kwa kila kitu kilichotokea, nahisi kama nimekuumiza, nimefail like a mom to you. 'Cause wewe ni mtu ambaye unaniangalia mimi kwa kila kitu. Tuna bond kubwa sana mimi na wewe. Then I was supposed to stay na wewe kwenye kila kitu, lakini mimi nika fail like kama mama. Nikafanya maamuzi ambayo sahihi na wewe ulikuwa unanikataza kila siku. So I'm sorry.
Sio unataka kulia nini? Imeshapita jamani. Eh? Mimi I'm okay. Sijali. Usilie. Haya imeshapita yani mimi mwenyewe nishasahau.
You don't have to worry.
Don't cry.
Okay.
It's again burn. No, hizo figo zako ni. Usilie, everyone makes mistakes. I'm okay.
No, inaumiza kwa sababu kuna muda mwingine kama mama nikifikiria watoto wenzio wanavyokuchukulia, wanavyokujaji kwa labda vitu ambavyo mimi nafanya au ujinga wangu, najisikia vibaya, lakini sina cha kufanya. Mtu ambaye unanielewa ni wewe peke yako, ndio maana nakwambia sorry.
Don't worry.
It
Usilie, I already crying for one.
sawa.